Umesikia sasa? Saizi unaweza ukaona kama unahangaika, ila ukimaliza shule tu kaenda chuo, ukimaliza chuo kazi ni uhakika. Umesikia? Wanakujengea nyumba, unapewa gari ya kutembelea, sawa, na bima ya afya unapewa.
Na bima ya afya.
Yaani shule sele, shule sele ni muhimu wewe. Unafikiri?
Kwa hiyo anko, nikimaliza tu shule nagawa kazi hapo hapo.
Sasa hivi
Una
kuongelea kazi,
kwani unauliza wote waliosoma sele wote wana kazi zao.
wanakupigia simu kabisa, njoo ufanye kazi.
Unapigiwa simu kwa sababu kwenye vyeti huwa wanaweka namba ya simu. Umesikia? Linga kwanza ndo kitu nabidi akifanya, sije wakishamaliza ulinge tena simu ikiita pokea kikosa.
Kwanza ulinge, ringa.
Wote wote wanavyofanya wote wanafanya kazi.
Naona na madaktari nini hao wanaringa walimu, ni elimu ile.
Kila mtu aliyesoma sele, hakuna mtu ambaye kasoma hana kazi. Wewe ulitaka ukimaliza kusoma baadaye unatamani uje uwe nani?
Tamani nije kwa daktari.
Mtoto ana jicho la hela, unaona mbali.
Uwe sele. Yaani madaktari wanalipwa milioni 10, ikipungua sana milioni 9 na laki milioni 7 una
7, 7, 8 hawashuki, wanaringa kama 7 hamna, hawafanyi kazi hata field ila 7 hafanyi.
hawafanyi kazi. Safi sana.
Sanko, mbona anko Ndaro amesema amesoma hapo anachekesha?
Nani? Ndaro?
Ujinga wake,
Eh.
Ndaro ni ujinga wake tu yeye mwenyewe.
uvivu tu, hataki kazi za kuajiriwa,
Elimu anaye hataki, ndo kama hivyo hivyo.
kazi nyingi anaacha yule.
Atafanya lakini.
Kwani anko umesoma?
Sisikiza, si tuko kwenye kukuelekeza zaidi. Kwa hiyo ukiwa unauliza sana, kwani shuleni mwalimu akikuelekeza unamuuliza maswali?
Swali, acha.
Zingatia elimu, utakuja utatuambia.
Wewe soma sana.
Alafu hiyo ni faida yako. Sasa ukiona kama sisi tunakulazimishia, soma, faida yako hiyo.
Soma sana.
Milioni 7, 8.
Kwa nikisoma nitakuwa nalipwa hela nyingi nyingi.
Acha.
Utalipwa hela nyingi, sio kulipwa tu.
Sio kulipa, unaziringia.
Yaani kazi uhakika sele.
Tena unaweza ukazikataa ukazileta nyumbani. Si umesoma?
Au ukikataa watakutafuta, maana wataona una elimu, kwa nini unalinga kufanya kazi? Ndivyo ilivyo mtaani. Sawa.
Umekuwa na elimu raha.
Raha, soma sele. Kazi uhakika.
Kweli tusiseme, hakuposti anaposti meme. Sasi bora umteme, ukazane kusaka mapene. Tunakuona, tunakuchora, wea upendi, una fosi fosi tu. Tunakuona, tunakuchora, wea upendi, una fosi fosi tu.
Nina muda basi, nina muda basi, umekoma kupenda mwenzako anapenda mishkaki. Nina muda basi, nina muda basi, umekoma kupenda mwenzako anapenda mishkaki. Tulikwambia.
Wateja wangu wapendwa, kama sikosei, kama nakumbuka vizuri, mliniambia mmechoka kuishi nje ya mji, Mabwepande huko, mnataka mkae kwenye fukwe za bahari. Safi kabisa, mmekuja sehemu salama.
Yaani tulikotoka kwanza kuna shida ya maji. Sawa. Amezunguka sana wife kuhusu maji. Anaenda saa 4 kupata maji, anarudi saa 8.
Sasa hapa napopeleka nawapeleka kwenye chimbuko la maji, headquarter za maji, chanzo cha maji tunapowapeleka huko. Kwa bajeti yenu imekaaje?
Hapa nitakuchapa kama 150.
Napenda kuchapwa mimi hela ila. Kwa hiyo yote ipo humu kwenye wallet.
Yote iko humu. Sasa hivi au
Milioni 150 yote ipo humu.
hamna. 150,000.
Kwa kama sikosei unataka kiwanja cha 150,000 kwenye fukwe za bahari.
Ya fukwe ya
Fukwe. Mna 150,000.
150,000.
Sawa, nitawafurahisha twenzetu. Twende wapeleke. 150,000 fukwe. Poa poa. Kwa mnasikia wateja wangu, kiwanja chenyewe ndo hiki. Kuanzia kule inaenda mpaka kule mbali kote kule.
Kwa hiyo hapa yani kusema hapa mpaka kule kama miguu mingapi kule? Kote kule.
Miguu mimi nimehesabu mpaka mikono hapo. Mpaka kule kwenye mashua kule.
Ila kuna mashua.
Mashua si ndio ushuani? Mambo ya mashua hayo. Wewe hayo huwezi kukaa huku.
Kwa hiyo hapa kanani hii ardhi ina support kilimo gani?
Kilimo. Ah, nyinyi ni Wachaga ni?
Uchagani sisi.
Ah, sio kina limo, kilimo. Alafu kama Wachaga hapa inafaa zaidi kwa sababu si umeona zile meli kule?
Kule
zote kiwanja chenu. Alafu nyie kina Mangi, Mangi meli ndio nyie hapa. Hapa kiuhalisia kabisa kilimo kinachosapotiwa zaidi ni mahindi.
Kwa nini? Kwa nini?
Hii si bahari ya Hindi. Mahindi. Alafu sasa advantage nyingine hapa, hata siku ukigombana na mama hivi, akakunyima, hii bahari inakufariji.
Kwa nini?
Kwa sababu nayo sina chumvi. Alafu sasa mkipata watoto, mkawa mnawalea hapa, lazima atakuwa na akili darasani.
Hapa. Kwa nini sasa nani?
Hii si bahari.
Nishikie begi.
Hapo sehemu sahihi, leta hiyo nani 150 hiyo. Kwa ndo hivyo tajiri.
Ah, sawa. Una uhakika hiki kiwanja kimepimwa?
Kupimwa tu? Kimepimwa hadi kimekimbia majibu tajiri. Hatari. Kwa hiyo nani?
Sema. Ha? Utapeli huu. Alikuwa anawaambia nini? Utapeli huu.
Ah, tusie kiwanja hichi.
Kiwanja. Ah, huu muongo, msimsikilize kabisa. Ni kuna kampuni inaitwa Land Matrix. Alafu anapajua huyu.
Land?
Land Matrix. Alafu wewe waambie wenzako anapajua, muulizeni vizuri.
Land Matrix. Naijua ndio, si wale wanauza nani viwanja na mashamba. Wapo Tanzania nzima, wapo Dodoma, Mwanza, Morogoro, Zanzibar, hapa Dar tena wapo nani Mbezi Beach, nani pale shule pale.
Kote huko.
Shamo Tower gorofa ya 3 ndio headquarters zao. Wanauza viwanja, mashamba, wana project sehemu nyingi Zanzibar, Bagamoyo, Dar hapa na ni sehemu nyingi sana.
Kwa hiyo kaka, na wote unatuchelewesha hapa, kumbe unapajua na ilibidi utushauri, si ndio?
Katuzungusha.
Yes, mmetaka kiwanja cha ufukweni kwa 150,000. Mnategemea nini? Alafu sasa uzuri Land Matrix yao sasa hauzi tu viwanja, wanakushauri namna nzuri ya kutumia ardhi. Alafu pia wanakutolea ramani ukitaka ramani za nyumba, majengo.
Tunavyotaka.
Nataka namba yao? Andika 0712
712 45 94 05.
45 94 05. Land Matrix yao. Basi nipeni hata hiyo 150,000 basi.
Hamna, tukupi hela. Hela Ah, upati hela.
Basi hata cha mguu 15,000. Ah. Wagejao wajinga. Sijui niko wapi sasa hivi hapa tu.